Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, it's another beautiful day. Kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Kuna kitu kimoja nilikuwa nahitaji kukujuza, lakini nilikuwa na sita sita kidogo mpaka nipate confirmation cause niliambiwa na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi ndani ya record label ya WCB Wasafi. Siwezi kumtaja asije akapoteza kibarua chake, lakini ni kitu ambacho kina ukweli, asilimia nyingi sana kina ukweli. Ebane, kama ulikuwa ufahamu, kabla sijakujuza, nisaidie kumwambia mtu yeyote yule ambaye uko naye karibu, awe ni baba yako, mama yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mpenzi wako, bebi wako, mchepuko wako, mwambie Middlesimba muda huu yuko on air, asipitwe na hiki ambacho kinaenda ku happen this time. Usitake upate raha peke yako. Ebane, mchongo wenyewe unamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Monenga Hamu Mapenzi pamoja na record label ambayo amekacha, anaizungumzia lebo ya WCB Wasafi. Inasemekana kwamba eti Harmonize amepewa wakati mgumu sana, kama anataka kuondoka na kila kitu chake ambacho alikuwa nacho Wasafi, basi kuna mambo inatakiwa ayafanye. Kuna baadhi ya kolabo ambazo alifanya chini ya uongozi wa Wasafi haziwezi kutoka. Kuna kolabo kama ya Wizkid na wasanii wengine ambao alifanya chini ya uongozi wa Wasafi, hizo ngoma haziwezi kutoka. Kama ambavyo Richard Martin, namzungumzia Rich Mavoko, ilikuwa hivyo hivyo kwa Rich Mavoko, I mean alifanyiwa hivyo hivyo. Rich Mavoko wakati anataka kutoka, kuna ngoma ambazo alikuwa amefanya chini ya uongozi wa Wasafi, so ngoma hizo still up to now zinashikiliwa na uongozi wa Wasafi na haziwezi kuachiwa. Pia kama unakumbuka kwa Rich Mavoko, ile YouTube channel yake alinyang'anywa, hakupewa ile YouTube channel yake. Ukiondoka Wasafi, kama unataka kuondoka, sio ukiondoka, kama unataka kuondoka wanakupa masharti yao. Sharti ya kwanza ni kama unahitaji kuondoka na kitu kama YouTube channel, basi inatakiwa ulipe kiasi fulani cha hela. Harmonize inasemekana kwamba hiki kitu ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kujuza. Inasemekana kwamba ameambiwa alipe zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 600 ili akabidhiwe ile YouTube channel yake yenye subscribers zaidi ya 1,109,000. Not kumradhi, 1,109,000 ya iko sawa. So inatakiwa alipe kiasi cha shilingi milioni 600 cause ya YouTube channel. Kwa upande wa Wasafi wanadai kwamba kipindi Harmonize anaanza mziki hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu, so alitembelea jina la Diamond Platnumz, that's why watu wakawa na subscribe kwa niaba ya Diamond Platnumz. So kama anataka kuondoka inabidi alipe shilingi za Kitanzania milioni 600. Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hiyo YouTube channel inasemekana Harmonize hana hata password zake, so password zote ziko kwenye uongozi wa Wasafi, na malipo yote au hela yote ambayo itakuwa inaingia Harmonize akiwa anaipata, basi itakuwa inaingia kwenye uongozi wa Wasafi. Hata kama asipolipa na akaendelea kuitumia hiyo hiyo, basi atakuwa anafanya kama kazi bure hivi, yani anakuwa anafanya kazi alafu pesa inaingia ndani ya Wasafi. Ujiulizi kwa nini Rich Mavoko alifungua nyingine akaachana na ile, alishindwa kufika bei na alishindwa kulipa. That's why akaamua kuachana na ile YouTube channel ya mwanzoni. So alishindwa kulipa pesa, that's why uongozi wa Wasafi ukaendelea kuishikilia ile YouTube channel. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize Monenga Hamu Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. So right now ana wakati mgumu, labda afungue YouTube channel nyingine. Kama akishindwa kulipa hiyo milioni 600, basi afungue YouTube channel nyingine, ataita Konde Gang, ataita Konde Music, I don't know. Labda huenda afungue YouTube channel nyingine, lakini kama atakuwa na pesa, cause milioni 600 ni hela ndefu sana kwa Harmonize, I don't know. Labda kidogo Sara ajichange change, amwambie mama yake, amkope mama yake, amkope nani, ndugu ndugu wale. Harmonize pia ajipige huku na huku, inaweza kupatikana na uongozi wa Wasafi ukaipokea hiyo milioni 600, then Harmonize akakabidhiwa YouTube channel yake aendelee na maisha yake. Na napenda tu kujuza kwamba kitu ambacho kilimfelisha sana Rich Mavoko ni kunyang'anywa ile YouTube channel, akaanza upya kabisa, akaanza mwanzo. That's why up to now akitoa ngoma anapata views 200,000, laki, afikisha hata milioni. Kufikisha milioni ni kwa nadra sana, ndo kitu ambacho kitatokea kwa Harmonize. Wembe Ni ule ule. Asipojiangalia Harmonize atapotea kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Africa. Cause niliona kwenye birthday ya Simba Diamond Platnumz na alimkaushia kabisa Simba, so nikajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. I mean, kuna beef kubwa linaendelea kati ya Harmonize, Diamond Platnumz na uongozi mzima wa Wasafi. So kama akiendeleza bifu na watu hao, huenda atapotezwa kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Wakiamua kumkazia kuhusu hiyo YouTube channel, Harmonize design fulani kama ataanza upya hivi, na kuanza upya si mchezo. Ogopa mtu unaanza upya na ulikuwa umefika mahali fulani, unaanza upya sio mchezo. So wembe ambao ulimkata Rich Mavoko na uona kabisa ni ule ule ambao unaenda kumkata ndugu yetu Harmonize Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara, Tandahimba Mahuta. Labda huruma ya Wasafi itumike kidogo, wamhurumie Harmonize cause ni pata mkataba. Unajua mtu unaposaini mkataba, mkataba una vitu vingi sana. Harmonize inatakiwa ailipe au aulipe uongozi wa Wasafi pesa ambazo walikuwa wameinvest kwake yeye, cause alivunja mkataba kabla ya muda. So ilitakiwa aulipe uongozi wa Wasafi pesa. I don't know kama tayari amekwisha walipa, lakini kwenye hiyo milioni 600 ili wamwachie YouTube channel kidogo ni parefu. Milioni 600 sio hela ya kawaida kwa mtu kama Harmonize, ni hela ndefu kiukweli. So huenda huruma tu ya WCB uhusike, wamwachie YouTube channel then Harmonize aendelee na maisha yake, lakini wasipomwachia itakuwa tabu kidogo, cause hata Rich Mavoko kama unakumbuka hawakumwachia, walichukua ile YouTube channel. That's why Rachel Martin maarufu kama Rich Mavoko akafungua nyingine ili kuendeleza harakati zake za muziki. Kama kwa Harmonize itakuwa hivyo, nahisi kitu gani kitatokea? Mbali na YouTube channel pia inatakiwa ufahamu tu kwamba kuna baadhi ya ngoma kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo zilifanyika, zilikuwa za Harmonize, zilifanyika chini ya uongozi wa Wasafi, na moja kati ya ngoma hizo ni ya Wizkid. Kuna ngoma alikuwa amemshirikisha Wizkid. Kuna ngoma pia Burna Boy, inasemekana kwamba kuna moja ilifanyika chini ya uongozi wa Wasafi. I don't know ataitoa ipi, lakini kuna moja ilifanyika chini ya uongozi wa Wasafi. So zote hizo haziwezi kutoka, na badala yake Harmonize ataachia ngoma zake mpya ambazo atakuwa amezifanya yeye mwenyewe chini ya uongozi wake au management yake mpya ya Konde Music Worldwide. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kukujuza. Najua watu wengi walikuwa wafahamu, inatakiwa ufahamu hivyo. Una lipi la kusema juu ya hilo? Niachie maoni yako hapo chini, I mean comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au behind the mic, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middlesimba MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa sio ze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Fire, Konki Liquid, Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.